So much has happened, by the way, over the weekend. Wewe.
Ehe.
Eh?
Vitu zikafanyika.
So, Burna Boy was in the country.
Huyo.
Ah, Burna Boy.
Superstar Otero Burna Boy.
Ehe.
Before tuingie kwa Burna.
Yes.
Mhm.
Unajua umeongea story ya Burna Boy kwa concert.
Yes, concerts.
Mhm.
Sasa nataka tu compare.
Yes.
Ehe.
Because before Burna Boy tulikuwa kwa story ya nani?
Yes. Mali Bien aliokoa Mario.
Mario. Bien ali.
Yes.
Sasa nafikiri walikuja wakaonyeshwa vile concert inafaa kukua.
Ehe.
Ero.
Wote director
Director.
Ulikuwa pale kwa Nairobi, tulipatana mwaka 25.
pale kwa Mario akaingia.
Tulikutana naye Kilimani. Everybody say.
Kwanza ilikuwa, ladies and gentlemen, please give it up for one and only Mario.
Alishindwa kuimba, akaambia watu everybody sing. Hawa everybody nao akaamua.
Everybody see.
Everybody kama tumekuja kukuona.
Sisi tulilipa tukuone,
Ehe.
Usituwekee everybody na tumekuja kukuona.
tukusikize.
Eh, ati everybody see, hiyo see ni wewe.
Yes. Na yes, na unajua hapo na nga, hapo anamaliza sing, alikuwa anapiga C.
Eh. Ehe. Ehe.
Amemeza.
Aling'amua.
Yeah.
Akabaki. Everybody see.
C.
Sasa unajua shida ni huyu, mimi najua wa Tanzania
Yes. Yes.
Ehe.
wako na shida ya R
Yes.
Ehe.
na L.
Hello. Yeah.
Eh.
Unaelewa?
Yes.
Mhm.
Maanake pale aliposema C akakosa kuongezea lile
Yes.
Mm.
ing.
Now.
Ehe. In. Mm.
Now.
Ikaleta shida. Hapo ndipo tukakuja kukudhibitisha kwamba kumbe huyu jamaa si Mtanzania.
Aha, halisi.
Ehe.
Mario sio Mtanzania halisi.
Now.
Wasemaje kaka?
Ni Mkamba wa hapa Makueni.
Mwingi hapa. Ehe.
Hao wanatoka Sultani Makindu.
Makinu.
Makindu.
Eh.
Mm.
Akatoka Makindu akaingia Loitokitoki
Ehe.
Naam.
through Emali.
Naam.
Ehe.
Alipoingia Loitokitoki akakutana na
Ehe.
Yule ni mama sasa. Yule ni mamake sasa.
yule mamake.
Naam.
Aha.
Mamake kidogo kakutana na Masai.
Naam.
Mhm.
Kafikiria Masai wa Kenya, kumbe yule Masai wa Tanzania.
Tanzania mle.
Akamvukisha boda.
Naam.
Mhm.
Ehe.
Kumvukisha boda, si ndio Mario naye kule katika hali ya kutamba na tambana ya
Mhm.
Kapatikana. Naam.
Mi mahali nilijua shida iko ni mahali pale nilisikia Akimba akasema ni baridi ya asubuhi.
Yes. Asumbui.
Nikasema
Sio ni Mkamba ndani.
Si ndio hiyo?
asubuhi.
Asumbui kitu amekosa tu next ni angeongeza umejuaje?
Umejua aje? Lakini hapo ndio kijana yetu akakuja kang'ara akasaidia kijana bald head, bald man.
Kipara wetu mwema, kipara mrefu.
Ehe, kiwanja.
Barasa.
Ehe.
Kipara yake iko huko, kipara iko fourth floor.
Iko fourth floor. Ehe.
Akaingia na kipara yake mzuri.
Ehe.
Sawa na sawa. Ako huko nyuma.
Ehe.
Alinyorosha, alipangusa Tanzania wa.
Simba akakaa chini anaangalia fisi wetu anaua.
Fisi anapiga wasa.
Pole pole.
Yes.
Ehe. Ehe. Mzee Alikiba ako pale anaona legend yetu anapiga lile live band.
Alipangusa vijana. Anapiga. Laibedi.
Mpaka nikaona Mtanzania mmoja anaishi huko South Africa.
Naam.
Kasema anataka kutoa milioni kadhaa.
Hela, mihela.
Anataka kuona ati nani amejua kufanya live performance kati ya Bien wetu na Mbosso wa Tanzania.
Naam. Naam. Ehe.
Sasa hapo tuko Kilimani, Nairobi, miaka 20 na huku tulete Mbosso
Nairobi. Naam. Nairobi. Shombe shombe mtoto laini laini.
laini.
We Mbosso, si
Waka waka.
Si Mbosso, ni Mbosso.
Mbosho. Ni Mbosso.
Mbosho ni ingine.
Baze Mbosso.
Mbosho utamtusi.
Oh, ni Mbosso. Mbosso.
Bali kwa Mbosso.
But so Bien Mbosso.
Ingawaje kwa kama pia Mbosso. Mbosso pia inaharibu.
Oh, bado ni mbaya bado.
Bado ni mbaya lakini endelea.
Lakini sasa wewe umesema Mbosso. Unajua ni Mbosso.
Mbosso. Mbosso.
Wewe unasema Mbosso.
Mbosso unajua inakaa kama Mbosso.
Mbosso, Mbosso, Mbosso. Bwana, Mbosso is Mbosso bwana.
Mbosso. Yes.
So Mbosso Khan na Bien pale.
Basi ukitaka sema Mbosso Khan.
Yes.
Mbosso Khan.
Yes.
Wacha nitumie Mbosso Khan.
Naam.
Tuone nani sasa, nani gwiji kwenye live performance.
Nani gwiji? Naam.
Kura yako inaenda wapi?
Mimi kwanza kabla nitoe kura, mimi nadhani kwanza kama wanalinganisha ushairi, basi Mbosso ataangusha ratili usubuhi.
Ehe. Ehe. Asubuhi.
Sababu ule ni mshairi.
Ehe, ni mshairi yule.
Ndio.
Ule ni malenga, watu malenga.
Kibwagizo amejipanga, malenga najua.
Malenga, ule ni malenga.
Ehe.
Anatunga nyimbo imepangwa ushairi.
Kibwagizo?
Kibwagizo,
Ehe.
Unasikia?
kiitikio.
Kiitikio.
Wala Mungu kanipa nilichomuomba, mashallah
Yes. Masha.
Mashallah.
raha.
Na wala sishughuliki kuba tulimenisoma.
Ehe.
Hey, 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 hey.
La jamani raha.
Eh. Ra.
Ah.
Eh.
Alafu Kiarabu pale kidogo unasikia takulinda kwa kunuti,
Eh. Eh.
Wetigana shadi.
nitapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga.
Hey.
Hebu tueleze alikuwa anamaanisha nini?
Aliposema mganga
Wacha.
Wacha kuwe mganga.
kwetu kule Tanga,
Sasa unaambia
Wacha.
nikienda kule akiringa, msichana kama tausi ya Tanga.
I think
sasa,
uko na homa.
Hapo sasa
Hii homa inakupeleka
yeah.
hiyo hata bila homa.
Unajua homa saa ingine inaingia kwa akili. Cerebro.
We sasa.
Homa. Unaharibu bwana. Hiyo ni kwenye ushairi.
Naam.
So tumesema tumekubaliana ya kwamba Mbosso Khan katika ushairi pale kwa
Ah, ushairi.
Limekolea utunzi.
Yes.
utunzi,
Ah, pale
Ehe.
lakini kwa sauti.
sauti na performance ya live hii ya dunia.
Performance pale. Ehe.
Ah, yule jamaa atapoteza hela yake mapema.
Turn off the lights, pretty baby.
Alafu sasa hapo hapo pia.
Unipeleke zeze zenze.
Unajua Bien akiingia atoe t-shirt,
Mimi sasa na pia tuko hapa.
hata watu hawatasikiza muziki, hawatasikiza yale maneno, watakuwa wanaangalia
Ah bwana. Ehe.
Haswa wanadada.
Ehe.
ndio hiyo.
Na
Na wanadada ndio wanajaa concert.
ndio mashabiki wake, ndio mashabiki wakuu.
Ehe. Mi kuna siku nimeenda kuperform Mombasa pale.
Wacha.
Kuna mistari nilikuwa napiga ya komedia, nikatoa shati wawa.
Ukatoa shati, watu wakakimbia wa kiwanja wa
Mimi kitu najua ni hiyo siku, that day, that was a bad day
watu wakashindwa, hey!
Watu wakakuma
in office.
Watu wakashindwa, hey, tulikuwa na Halloween na hamsemi
No.
tuko na ghost.
Jamaa, Scarecrow. Scarecrow. Sure. Lakini kuna pahali alienda akapiga maneno, mistari akapiga
Naam.
Ah.
akapiga, watu hawacheki.
Naam.
Akapiga akapiga mistari, watu hawacheki.
Naam.
Alipotoa shati ndio kicheko kaingia.
Eh.
Kumbe pale ndio kulikuwa na joke.
Strength iliko pale, lilikuwa pale.
Yeye mwenyewe ndiye joke.
Ah, ah, ah. Plan B.
By the way, serious.
Plan B.
Mimi nakwambia wewe ukakuwa na show yako, yani man solo.
Ehe.
Get these tips.
Nitaua.
Kuna madharau.
Nitaua.
Bilala kuna madharau.
Ehe.
Ati watu wasipocheka uambie, unajua hii simu kuna mahali naweza ificha na muione.
Ehe.
Alafu utoe shati uweke kwa mgongo hivi, alafu uwashe.
Ehe.
Waone torch.
Wakiona ingine aiweke hapa i vibrate, kifua kitingike.
Ah. Eh. Ah, jamani hapana, hamwezi kuwa mnaniongelea hivyo bwana. I'm someone's father, I'm someone's son, I'm someone's husband.
Haya, Akuku uko na mtoto? Uko na mtoto?
Mimi kuna watoto wawili.
Watoto wawili? Na wahurumia.
Mmoja ako Italy na mamake.
Oh.
Ameanza ile mambo yake ya Italy.
The problem is you guys never believe me even when I'm serious.
Mwingine
You know, you guys never believe me when I'm serious.
When you are serious. So when you are serious ndio nakwambia amefuata babu yake.
Mmoja ako Italy, he is 7 years old. Anaitwa Kagli, amefuata babu yake.
anaitwa
Anaitwa Kagli Lemandoza Kuku.
Sasa
Lemadoza.
Lemandoza.
Sasa kitu hujui, mpatie dakika ngapi?
Cagliari iko huko pia. 10.
Muulize hiyo Lemadoza atakumbuka.
Kagli Lemandoza.
Wacha
Ehe.
Mpatie dakika.
tumeacha.
Haya. Mark hiyo jina, sasa hiyo jina.
Nimeshashika.
Haya, wa pili ni dem.
Twende. Yes, anaitwa?
Anaitwa
3 years old.
Yeah.
Anaitwa Shai Thia.
Sha
Shai Thia.
Shaithia.
Shai Thia. Shai Thia Cooks. So, but you guys never believe me when I'm serious. So ndio maana hata sitakangi niwaambiange story.
No, we believe you now. Yeah, we believe you now. Sasa ndio tulikuwa tunasema
Yes, kwa concerts.
Ehe. Kwa concert pale pale kwa Bieni.
concert wakapiga vile walipiga,
Now,
Ehe.
then this weekend happened.
Ehe.
yes, Burna Boy,
Burna Boy akaingia.
Ehe.
Africa's champion.
No, first of all, before tuende hapo hivyo, guys, you guys said support lazima ianze huku.
Yes.
If we want to compete against the likes of Diamond, against the likes of nipe majina, Sarkodie huko au give me a name, give me a name.
Yes, nyumbani. Burna Boy hawa. Mr.
Jay-Z, tunataka Mr.
Flavor.
Flavour huko.
Yes.
We have to get Bien of Sauti Sol to at least 1 million subscribers.
1 million. Aki.
Hakuna venye Tunaweza kuwa na king wetu hapa hivi.
Jamii. Yes.
This is the guy who is going to mark my words.
Yes.
This is the guy who is going to change the narrative about Kenyan music.
Kenyan music.
Yes. And this is the guy who is going to make Kenyans fall in love with Kenyan artists.
That is true.
Ile support yenyewe, yani haunipei do, haunipei anything, but Buddha, we ni mnoma, tuna kusupport.
Yeah. Yes. Kabisa.
Bien is going to be that guy. Unaona? So hiyo support guys, endeni kwa channel ya Bien.
Yeah.
Iko na tick verified, make sure una subscribe, subscribe, subscribe.
Bas.
This is not a paid advert or anything. But if we want to support our artist, if we want to be, yani mtu akisema music ya Africa, Sauti Sol, Bien, to be specific,
That's true. Bas.
we need to start supporting our own.
Bas.
Ingine pale, let's follow, let's follow, let's follow. Bas.
Na mapromota hawalipe poa.
Yes.
Yeah.
Alafu sasa kazi iendelee.
Yeah.
Sasa now we compete.
Yeah.
In fact, Diamond atakuja kuomba Bien collab.
Atamuomba. You know
Bien atamuomba collab.
Ashamuomba.
Eh?
at Asha.
Ai.
Eh.
Ashamuomba.
Eh.
As in mimi niko na moral na niko na uhakika, yani najipatia, unajua tumesema
Yes. Mm-hmm.
Motish.
Yes.
we need to start supporting our own.
We need to start supporting our own.
So we are also believing that ameshamuomba because Bien is worth.
Yes. Eh.
Kweli.
Is worth.
Yes.
Yes. Na Diamond pia unajua ni mtu wa biashara, ashajua definitely Bien is a force to reckon with.
Naam. Kweli.
Na hakuna mtu mwenye ni mjanja kama Diamond.
In Africa.
Una bring your enemies closer and your enemies more close, close, close.
Okay. Wacha tuirekebishe. Tuisafishe. You bring your friends close, but you bring your enemies closer.
Okay. Uh-huh. Zest.
Ukitaka kufaidika unahitaji marafiki, ukitaka kufaidika zaidi unahitaji maadui.
Haji Maadui.
Nani alisema hiyo?
Professor J.
Naona mko sawa.
Man.
Tuko sawa.
Naona.
Si vyombo vya zamani hivi.
Yeah. Ah, bwana.
Yes.
Sisi magoti imejaa chumvi sasa hivi.
Nani alisema basi haya maneno?
Yes.
Haya maneno yanasema, eh?
Leo niko kwa keja.
Ah.
Eh?
Ukitaka weka hapo tu.
Welcome.
Nani alisema?
Kwani ndo nini bana?
Oh,
Mgenge true.
Ah,
Big up Mgenge true.
Ni sawa.
Nani alisema ati oya manyake?
Okay, wachana hiyo.
Ni nani?
Circuit.
Yeah, ngoja tu circuit.
Yeah.
Bas. Unaona?
Nani alisema moyo wa Duntunda?
Yo. Mati?
Moyo wa Duntunda.
Sini Isa.
Hapana.
Ni nani?
Cheki yule dada dada.
Ameni bamba bamba.
Yaani bamba bamba bamba. Si brother ya Isa.
Ni brother yake.
Yeah.
Brother ya Isa Dadi alikuwa na Habib.
Habib
Habib.
Habib Namanga.
na Manga.
Moyo wa dunda, kichwa cha umma, dada ukivika wanipa
Eh.
Unipa viva.
acho fever.
I need some cash money, nimesota.
Acho.
Can you feel me?
Nimesota kani Mr.
Mimi nataka Leni.
alikuwa anaitwa Mr. Lenny.
Mimi nataka pesa.
Pesa kashimane.
Ha.
Hey.
Hii chuma ya zamani.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Big P.
Big P.
My name is Big P. Move to the west.
Yank to the beat and move to the left and move to the left.
This the Big P.
Say, and yeah.
That's why they call me P. Luo Flow Life King. Everybody, let's sing. Hey.
Big Pin.
Let me pumzika. Let me pumzika.
Ati.
Huyo mzee alikuwa anapiga, ana rap kijaka unafurahia.
Ah.
Yes.
Ai, sana.
And he's still there.
Sana.
Yuko.
Yuko, yuko,
Yuko.
Kuna bwana ya Wahuje.
yuko, yuko. Yeah.
Bless.
Bwana ya Wahuje.
Natafuta msichana atani exciter.
Baby.
Kama huyu msichana
Fire.
Msichana wa mimi Taita.
ananini taita. I was looking at you because you were looking at me.
Cause you are looking at me.
Yeah.
Lakini hakuna ngoma ya Nameless yenye imewahi kuwa kali, yenye itawahi kuwa kali kuliko Sinzia.
Yes. Yes.
Me, I think Sinzia was one of the best composed.
Nasinzia nikikuwaza.
Sinzia ilikuwa imeandikwa. Sinzia was well composed.
Ilikuwa imeandikwa.
Lakini
Na beat, I think hiyo ndio the best song ya Nameless kwangu mimi.
Na beat. Yes. Ni kabisa. Hiyo nayo aliishona.
ilikuwa one of the best.
Yes.
No, I think it's the best.
The best ya
One.
According to you.
Nameless ilikuwa collab.
Yeah.
Ile walipiga yeye na Isa.
Na hiyo
Mungu amrehemu.
Bumba Train.
Mungu
Marehemu.
Bomba Train.
amrehemu.
Marehemu Isa.
Mungu amrehemu.
Amrehemu kabisa.
Mungu amrehemu.
Sababu ule wacha hata wacha hivyo kama ule, hebu imagine Isa angekuwa.
Hiyo ngoma hiyo.
Sai.
Wewe unadhani hii soko ingekuwa imevurugwa kiwango gani by now?
I think Isa, I think actually mimi sijui, but I stand to be corrected.
Yes.
But I feel Isa alireincarnate akarudi kama Trio Mio.
Kama Trio Mio, watu wanasema hivyo. Watu wanasema hivyo.
Mimi na feel kitu kama hiyo.
Ingawaje bado.
I love Trio Mio, but I don't think alifika le bado.
Yes. Hiyo level bado. Yeah.
You see Isa utunzi wake. Unaona vile Mbosso tunasema Mbosso kule.
Bas, Isa ni boss wetu by the way.
Yes. Isa alikuwa anatunga, unaona mos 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 mos, pole pole mos mos, Twazienda mos mos, haraka haraka.
Bas.
Haina baraka.
Yani Boomba style, there is no define. Nafuta more crowd than Rainbow Alliance wakiuliza.
Sema ni Akuku.
Nashika mic na kuroga kama hewa. Eish. Huyo jamaa,
Mahewa tunapewa wetu ngoma.
do you know kuna time tulikuwa
Ai, ai.
tumeenda na mabeshti zangu tumechukua 7 seater.
Basi.
Yeah.
Kwa tulikuwa tumeenda, unajua Mutomo.
Mnajua mtu wa Mungu.
Tulikuwa tumefika Mutomo.
Yes.
Sasa unajua barabara vile inakuwa ni stretch. Tunasikiza ngoma kwa gari. Ikaanza boom boom ba. Gari tuliweka kando kwa sababu tulikuwa tunafikiria tutagongesha hii gari. Ile kelele ilikuwa hapo na ile raha watu walikuwa like this is our
Furaha. Yeah.
This is it.
song na ni old school, but manzi vile watu wanaishangilia, hata Anguka Nayo hawangeishangilia hivyo.
Bado hawaanguki nayo hivyo.
Hawaanguki naye.
Hawaanguki nayo hivyo.
Ehe.
Buda tulisimamisha gari kando, tukatoka nje, ngoma yote full blast. Watu walikuwa wanapita wanaona ni kama tumechanganyikiwa, lakini unaona pia wakipita pia wako like boom ba.
Bwana yenyewe.
Hiyo time bado ulikuwa unakunywa.
Maji. Maji my friend.
Lakini wewe sasa unakaanga aje wewe?
Wewe utataka kuchomea, unajua baba yangu ni chef.
Wewe unakuanga aje wewe?
Utanichomea.
Ulitoka wapi?
Baba yangu ni imam na we. Na hata jina yangu unajua jina yangu huyu ni nini namsumbua huyu? Ulisema cerebro.
Nilikwambia kona yeah, cerebral homa.
Hiyo.
Yes.
But anyway,
Mr. DJ, Mr. DJ, Mr.
Mr. DJ twende kazi wewe.
DJ, Mr. DJ, Mr.
Kleptomaniacs wenyewe.
DJ.
Eh? Kolo.
Nyashinski de.
Sijui tuendelee ama tusiendelee.
Tuendelee.
Sijui tuendelee ama tusiendelee.
Hatuna otherwise, lazima tuendelee.
Hatuna otherwise.
Nani wengine?
Memories.
Mazi.
Mazee Nyashinski amekuwa dope tangu kitambo bana.
Kabisa amekuwa the go to tangu zile siku.
Ai, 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 ai. The goat.
Yeah.
Na mademu
Yeah.
Ehe.
kina Amani.
Kina Amani.
Bala kwanza Amani.
Ai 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 oh.
Hakuna song ya Amani pia ilikuwa daily kama ile yenye alipiga na Nyash. Hiyo song ilikuwa daily.
Labda juu unaipenda,
Nataka pia
Unaitaka pia
unaitaka pia, naweza
naweza tena
neza tena design
tena design unaiangalia.
angalia.
unaiangalia. Aha, aha, sio
Aha.
Sio makosa.
makosa yangu. By the way,
Hiyo time ulikuwa class ama ulikuwa form?
Memories. Nilikuwa class, class 5
Hiyo ulikuwa class eh.
wacheni mnanizeesha.
hapo. Unasema wewe ulikuwa kwa matatu ndani.
Which year? Alikuwa anakula help.
Ilikuwa high school. Ilikuwa high school.
Hiyo time alikuwa anakula help, hiyo time alikuwa anapeana 1500.
Wewe ilikuwa nasomea nini?
Ngoja hata wewe jameni.
Wako na madharau.
Hata kama jamaa alikuwa anasomea nini?
Hiyo time help alikuwa anapewa 1500.
Hiyo time ndio ilikuwa sina morale.
Sister
Sister Susare.
Nare nina morale.
Pilipili.
Good old days, yeah?
Na marehemu
Pilipili na
Good old days.
pia, Mungu amrehemu.
ratatat.
Ehe.
Alikuwa anaitwa Madam Lady S.
Ladies na ratatat.
Already yes. Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Na.
Unajua hatujui mbele ya haki mambo yake iko vipi. Sisi tunamuombea Mungu amsamehe kwa madhambi aliyoyatenda na pia amjalie pepo kwa yale mema ambayo aliyatenda, manake pia sisi njia ni yetu ni hiyo hiyo.
Na. Ali. Hiyo.
Hiyo hiyo.
Tulikuwa hapa kwa Burna Boy.
African Giant.
Tulikuwa hapa kwa Burna Boy.
Bana boy.
Burna Boy hapa.
Yes. Akakuja akatandika. Kwanza unajua alikuja na sound yake yote.
Akabeba kila kitu.
Yeah, I think Burna Boy is the only person, is the only one of the few Africans wale wamemanage ile kitu ya kutumia wazungu, kufanyisha wazungu kazi.
Yes.
Wazungu wanafanyia yule jamaa kazi wewe.
Mzungu pali pesa iko,
Anarudisha mkono.
Yes.
They will come.
atakutumikia.
Yeah. Wazungu wanamtumikia and I think he feels proud about it. Yeah, kuwafanyisha kazi.
Yeah.
Mulitutesa, you tesa iweke in Nigeria, in Kizungu ya Nigeria. Mulitutesa, you must get the second now.
You guys took us as slavery now in the 1940s.
You must suffer.
You call us monkey.
You dey suffer now.
Today I'm the gorilla now.
You looked at us, you looked down at us. You saw us like
Who they pay you now?
Who they pay you now?
mumus.
No do, no do.
This gorilla na they pay you.
No do, no do. You they work for me now.
You dey work for me.
But kitu ikanibamba hiyo event ya Burna Boy.
Yes.
I think this has been one of the most, I think it was well planned kind of concert.
Right. Kabisa.
Because everything went well from hakuna, unaona event ya pesa, hata usikie ati mtu aliibiwa iPhone.
From ticketing. Yes.
Hausikii mtu ati alichukuliwa alipickpocketiwa mahali.
Lakini na wewe uliona security ilikuwa hapo nje.
Eh?
Usalama ilikuwa imeanza hii.
Ndio maana nasema pesa, mahali pesa iko.
GSU.
Security
Wewe ni lini uliona GSU akikuja ku guard ati concert?
wapi? Wapi? Security unajua ilikuwa imeanza town. Polisi walikuwa wamemwagwa kuanzia town. Sawa sawa, pande ya chini.
Pande ya chini.
From juu polisi wamemwagwa kuanzia Rongai. Sawa sawa. So huwezi leta upuzi in the vicinity.
In the vicinity.
Sawa sawa, utabidi
Ngong Road umesema karau wamepangana kutoka Karen.
kutoka Karen wameingia Kibera yote. Sawa sawa, wamekuja wameingia mpaka Kibera. I mean, it was a very safe event.
Lang'ata hapa.
Yeah, it was a very safe event.
Yes.
Yeah. Kila mtu, hakuna mtu, hakuna by the way ni kama part of the dress code ilikuwa lazima ukuje na iPhone. Uliona simu nyingine hapo kweli?
Ah ah.
Macho ilikuwa 3 and above.
Ah, rafiki yangu alikuwa huko na
Tatu and above.
Macho 3 and above.
Yes.
Yes.
no, rafiki yangu alikuwa huko. Alikuwa na hii nini?
Na gani?
Ile.
Come on.
Hii inakuwaga opposite.
Oh, yeah. Na simuulize kama aliitoa.
Sasa alitoa. Siku hizi unajua kuna covers za macho tatu.
Muulize kama Oh, right.
Oh.
Watu wamekuwa wajanja.
Ah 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 ah.
Unavalisha simu macho tatu.
Yes.
Ndio unashangaa, ai na nani?
Eh.
Ile hali nilimwacha akana 16 alitoa. Ile wanachukuaga kwa unaona kwa kioo.
Yes.
Ni cover zimekuja.
Oh, cover ni macho tatu.
Shida ni
Lakini kitu iko ndani ni opposite.
Ai, ni
macho moja.
Ni macho moja.
opposite.
Shida ni ya kipigio inalia kama calculator
Siku hizi unajua you can also download
ya iPhone.
Ringtone.
iPhone.
Oh, unaweka.
Bado inalia na soprano.
Kuna
It is called fake it till you.
jamaa, hapana, ingine ni mbaya. Kuna jamaa alibumburushwa ndani ya gari.
Kuna mbaya. Yes.
Simu inalia kila time. iPhone.
Eh.
Watu wanaangalia, jamaa anatoa nilikatulituli.
Kanapiga torch.
Umesema ni multi-purpose.
Alafu unajua ni Nissan na kuna giza, ni jioni.
Ni radio.
Yes.
Sasa ile inamulika gari yote.
Torch kimuli gari yote. Yes.
Disco.
Sasa jamaa anaangalia hii iPhone gani hii?
Yeah.
Ndio akichunguza vizuri kumbe ni katulituli jamaa ameweka. Walimwambia, they told him.
Unasema ni kale lazima aongee kakiwa reverse. Kioo inaangalia huko.
Ndio hiyo. Aliambiwa, they had to tell him, bwana hata kama ni fake it till you make it.
Hii uko mbali.
Till you make it.
Hii hapana.
Ana manifest. The guy is just trying to manifest iPhone.
Yeah.
Hapana. You manifest an iPhone
Unaona?
No, you know.
ukiwa na simu at least inakaribia.
Yeah. This is just like unachukua Swift, kale ka Swift kadogo.
Usiongee mbaya kuhusu No, hapana hata.
Oh no, unakapiga logo ya Mercedes.
Oh.
Usiongee Si Swift.
Nisikaweke logo ya Mercedes.
Tumia example nyingine. That's my dream car.
Okay. Ni kama kuchukua X-Trail.
Sawa, mimi napenda gari ndogo ndogo. Mimi mwenyewe mkubwa.
I see what you did there.
Ah, lakini wewe nimempata.
Umeelewa huyu mahali huyu?
Amenitoa kitu nilikuwa nataka kusema.
Kwenda kabisa.
Umependa gari ndogo ndogo.
Yes, gari kubwa sasa mimi mwenyewe ni mkubwa.
Ehe. Aha. Kutakuwa na itakuwa na mgongano fulani.
Nikitoka ndani ya V8. As in it's too obvious.
Ehe.
Yes.
It's too obvious. You get?
Ehe.
Nimetoka ndani ya V8.
Ehe.
Huyu na Gustavo wanapenda gari ndogo.
Wana Gustavo pia anapenda gari ndogo.
Si ile ya orange uliwahi mpiga picha ile alikuwa anavunja.
Ah, nilikaona. Bas, nilikaona.
Utapatia director aweke hiyo video hapa ile Gustavo.
Ehe.
Niliona.
Ehe.
Ile Gustavo aliingia
Ndio hiyo.
gari kapumzika kwanza.
Umesema anataka kuingia kwa gari na hadi gari inapiga mayowe. Jameni!
Hizo ni shock. Ray apewe hiyo video ataweka hapa chini.
Unapiga breki.
Bushes zinalia.
Ha.
Lakini mimi hupenda gari kubwa though.
Ah, wewe obvious.
Wewe iko sawa. Iko sawa.
Obvious.
Wewe ukitoka kwa Swift,
Obvious, obvious, obvious.
Jameni.
watu watakuangalia style ya okay.
Na hizi magoti zote itoke ndani ya Swift.
Unajua? Sasa hiyo ndio shida. Wewe sasa ndio unataka V8.
Si magoti itakuwa kwa dashboard.
Pale number plate.
Hata dashboard atashuta.
Unaharibu bwana.
No.
Hauwezi ongelea juu ya Swift hivyo.
Mimi najua gari zetu vile sisi.
Eh.
Yes.
So umesema mtu una fake it till you make it.
Really make it.
Yes.
Eh.
So watu waliingia pale kwa concert ya Burna Boy.
Yes.
Ehe.
Watu wamebeba ma iPhone nini macho tatu.
Yes.
Ehe.
Kumbe wengi waliingia hapo walikuwa na, lakini kitu ilinishangaza ni mpaka watu wengine mimi najua.
Ni macho chongo. Naam.
I know a friend of mine alikuwa hapo ndani. Namuona mpaka kwa VIP.
Ya 18,000.
Yes, and this is
Yes.
Ah, VIP ilikuwa ni 65,000.
regular ilikuwa 8K.
Hapa regular 8,000.
Yes.
Hapa katikati I think kulikuwa na ticket fulani ya 18,000.
Kulikuwa na tiketi nyingine hapa katikati, yes, something.
I guess hapo somewhere. Mimi nilikuwa kwa hiyo 65. So hapa chini kulikuwa na sikujua chini yao.
Au kujua chini yako.
Nilikuwa najua kulikuwa na 65, alafu kulikuwa na table of 8.
Oh.
Ilikuwa I think ni 100 and something.
Oh. Sasa mimi nilikuwa backstage.
Hapa chini mlikuwa na ulikuwa backstage.
Yeah, because huku kwa watoto nilijua sitafurahia.
Ehe, ehe.
So nilikuwa na mmoja backstage. Tulikuwa na backstage. Ulikuwa mbele.
Mimi nilikuwa mbele.
Hawa walinusa tu harufu jasho yake, wewe ulimsalimia.
Uliteseka. Mandhari, yes. Mimi nilikuwa na yeye nyuma.
Alafu sasa kuna wewe mwenye uliwatch kwa Nairobi Gossip Club.
Ndio hiyo sasa.
Aliweka kwa Safi Media.
Kwa Safi Media. Wewe sasa
No, unajua mimi nataka kuona, nataka kuenjoy.
Yes.
Nataka kumuona up close and candid.
Yes.
Where better?
Umesema kitoa mshipi uko hapo kando.
Mimi niliona. Ndio.
Mako mbele yako.
Ako hapa, wewe uko hapo.
Kamera ina zoom, unaona mpaka mshipi amevaa buckle ni gani?
Yes.
Wewe uliona buckle?
Of course ni ya gorilla.
Ilikuwa gani? Wish, unaona? Sasa wewe na mimi hakuna tofauti. Niliiona mimi. Wewe the only thing labda kama ungemgusa.
Lakini mimi sasa naguza juu ya nini belt ya mwanaume bwana wewe, kwani umerogwa bwana?
Kwani yule alirushiwa jacket.
Ni kama yule mwanaume yule ni mwanaume bwana. Hadi anatoa jacket ananusa hivi ati.
Yes. Amini.
Abana boy, abana.
Abana bwana.
Abana, abana boy. Hiyo ni nini? Ati juu sasa alirushiwa jacket akashika.
Yes.
Kijana halali.
Yes.
Kijana kila mahali anatembea na jacket ya Burna Boy.
Unajua
Akiingia kwa mat anataka kuonesha mimi hii ni jacket ya Burna Boy.
huyu hata kupandisha hiyo jacket man.
Unajua kijana
Eh?
yeah, hakuonyesha mat.
Hakupandisha hiyo jacket man.
In fact,
Eh.
Huyo
rumor has it sahi hata aongee Kiswahili.
Eh.
Ashaanza kuongea pidgin English.
He's talking pidgin.
My brother, are they come in Kenya?
Eh.
Ashaanza kuingia hiyo.
Eh.
Yeah, na ni Ndegwa. Ni Ndegwa wa hapa tu, ni wa
Ndego hapa si tasi hapa.
Wewe.
Matasia.
Unataka kuacha
Eh. Eh.
Gerald si wewe.
Si ni Ndegwa.
Wachana na Ndegwa.
Anaitwa Gerald.
Si watu washajua jina yake.
Gerald Ndegwa, sisi tunajua Gerald Ndegwa.
Anaitwa Gerald. Oh.
No.
Huyo anataka kusema Gerald Ndegwa ndiye alienda akapewa jacket.
Hapana.
Gerald.
Sio huyo.
Mwenye alipewa jacket media wameshajua jina yake.
Mwenye alipewa jacket.
Ni Ndegwa fulani.
Ehe.
Okay.
Eh.
Ndegwa.
Hapana, hapana, mwanaume hawezi kuwa hivyo.
Sasa hii anaongea pidgin English. My brother.
Eh?
How much?
Lakini hiyo anatumia hiyo jacket kama pick up line.
Yes.
Jaberuko. Sikuje hivi ucheki jacket ya baba.
Bah, yes. Tukuje nikuvalishe jacket ya Burna Boy.
Ni aje?
Mademu amelia juu ya hiyo jacket.
Poa. Ni mimi.
Wametolewa hiyo jacket.
Ni aje, ni mimi.
Eh.
Si Ndegwa wa ile jacket ya bana bwana.
Ndegwa wa Burna Boy.
Ndegwa wa bana boy.
Anaitumia vibaya. Sasa hata akienda kwa duka, anaenda bila pesa.
Eh.
Si niko na koti ya Burna Boy nitakuja.
Niko kati. Ni 184,000.
Yes.
You cannot miss to see me.
You know.
Yeah. I'm the one and only.
It goes without a say. Ndego wa Burna Boy.
Yeah.
Yes, Ndegwa wa Burna.
Niliona huyo kijana nikasema we.
Noma.
Yeah.
Mimi sasa nilikuwa nakwambia beshte yangu ako pale. Mimi najua huyu jamaa anakuaga mzotaji.
Yes.
Ehe.
Hana kakitu. Kila time yeye watu ni aje si unitubie si. Lakini naona akirekodi akiwa wapi?
Ala VIP.
Kwa Burna Boy VIP.
Kwa bana nikasema kwani
Umesema yeye na Burna Boy was a stone throw.
alikuwa tu hapa anairekodi. Nikasema ai, kama hii 65 huwa tunaambiwa tu.
Kwa sababu
Ehe. Hapa juu venye unamjua sio wa hiyo bei.
sio hiyo bei.
Sio hiyo bei. Na ama ni tulisema ni wale wa mumama.
Wale wa mama. Basi.
Alipelekwa hapo na mumama.
Yes.
Pia
Inaweza kuwa.
Yes.
inaweza kuwa juu hakuna venye mi unaona msichana kwa WhatsApp status hivi unaingia unapata out here chilling with the girls, Burna Boy at the background, unaona Burna Boy in it, mad fun experience late, unaona Uhuru Gardens, can you, unaona naona msichana mpaka ile WhatsApp status iko kama dot dot imekuwa ring.
Can you imagine? Burna Boy in it. Yes.
Alafu bado ako na audacity ya kuja kwa inbox yako the next day anakuambia nisaidie na 2K urgent.
Urgently.
Manzi.
Bana, go and ask Burna Boy bwana.
Yes, yes, yes.
Go and ask Burna Boy.
Eh?
Mimi nilikuwa kwa nyumba bana.
Sasa ile kitu inanichekeshaga na hizi concert ni umeng'ang'ana umepeleka demu yako
Hiyo hapana.
Yes.
Ehe.
concert. Mpaka kidogo amekosa pahali pa kukalia ndio amekukalia.
Eh.
Wewe unaumia pale na yeye anasherehekea kuona baada boy. Sasa amekuzibaziba wewe muoni poa, lakini kwa sababu ni baby.
Kalia hapa.
Ehe.
Unamitaje? Kamam.
Ehe.
Nikaa angalia anakalia alafu anasema Burna Boy I love you.
Yes.
Mimi nakuachilia hapo.
Si mwingine aliwahi fanya hivyo. Sasa yeye alikuwa amekalisha hapa. Alikuwa ameweka, ameinua hivi ndio
Hapa.
Ndio akue na view poa.
afurahie. Yes.
Aone view.
Yes. Akaambia msanii, I love you.
Ala.
Mwe mwisho alikuwa anaisemea chini. Hivi ankoli mbwaga.
Unajua hii mwe.
Siwezi jiumiza ukuwe na clear view
Na
Ah, ah, ah,
na uconfess
upende ule.
ah.
Eh?
love yako kwake.
Mimi ndio mgongo imejaa mashilingi. Unajua zile mashilingi za kuganda.
Yaani amependa yule lakini ako juu yako.
Ako juu yako.
Sasa
Eh.
Ako juu yako na anataka ule.
Na anataka yule. Ah, ah.
hii kitu by the lakini
Mtoe.
Mtoe. Ah, ah.
hii wanaume by the tunafaa kuwa hivyo.
Ah, ah.
Taliban, msei Taliban.
Eh, eh.
Yes.
Unajua hata baba yangu, najua sasa hata ni mfano ataangalia hii show.
Eh.
Ah, wazi mzae.
Madhe alikuwa anapenda sana marehemu Luther Vandross.
Eh.
Ehe.
Kiona Luther Vandross madhangu kila kitu itasimama. Alikuwa anapika hiyo kipika itaachwa Luther Vandross.
Bas.
The Vandross.
Yes.
Kuna sauti eh? I'd rather have bad times with you than good
Yes.
Than have good times.
times with someone else.
Hizo ndio song sasa mimi husikiza.
Yeah, zake zinatumika kwa harusi.
Yes.
Yes.
Ah, ah.
Like father alikuwa akikuja akipata madhe anaangalia Luther Vandross anazima.
Ah.
Eh.
Kwa nini?
Akikuja tu asikie tu madhe anaangalia Luther Vandross anazima.
Kwa nini?
Ah, utapenda aje Luther Vandross na mimi niko hapa?
But I feel babako.
Na Luther Vandross ako
Lakini ako mbali.
Mimi na feel babako alikuwa toxic.
Tena kuna hiyo wivu ilienda mbali eh.
Eh, alikuwa toxic.
Sikusema ndio uanze kuchambua baba yangu.
Babako ni toxic bana. Ai.
No, baba yangu was just being a man.
Juu ya nyimbo.
No, yeah, si juu ya nyimbo, mwenye kuimba.
Yes. Na vile anaimba.
Father anajua yeye ana sauti ya kuimba, angefurahisha madhe na sauti yake.
Alikuwa anamfurahisha vingine.
Yes.
Pesa.
Na mistari.
Ah.
Na mistari. We tusi sa we father na madhe wacheni ujinga.
Ah, wewe.
Kunyweni kahawa na maji. Ni kama mna imekwama.
Ah. Ah. Bana hawezi fanya hivyo bana. Hawezi kunywa. Ni nini hapo kimekukwaza kwa mzaziwe Bilali?
Ah. Ah, mimi
Tuko sawa.
Eh?
huyo mzee ni rafiki yangu.
So moving on swiftly,
Swiftly.
swiftly.
Ehe.
Hii show ilikuwa kali. Burna Boy alikuja akafanya mambo
Eh.
Yes.
Ehe.
ya watu wakabambika.
Ehe.
Vijana wetu pia Sauti Sol wakawakilisha. Ingawaje mmoja.
Niliona hata Savara pia alikuwa
Yeah, ingawaje mmoja wao ule wa bass, unajua ule wa bass ule hayakukuwa.
Chimano. Hakuwa?
Hakuperform.
Ala.
Hakupanda stage. Yeah. I think he remained in the closet.
Oh.
Oh, he didn't come out.
Yeah, he didn't come out.
Ah, makes sense.
Yeah.
So unasema Chimano. Oh, ah.
Chichimano, yeah, hakukuja kwa, yeah, mimi sikumuona.
Okay. Okay.
Yeah.
I also didn't see him because I expected to see him. That is what Sauti Sol is.
Yeah. He's part of the band. Yes.
Sauti Sol is a unit.
He's part of the Sauti.
It's Savara, it's the Polycarp, it's the BN, it's the Chimano.
Chichimano. Yeah.
Yeah, asipokuwa hapo inakuwa tu sau.
No. Eh, ilikuwa Sauti Sol haikuwa.
Mm.
Yeah, and I don't know why, because what happened?
Hey.
What happened? Ama hakuwa.
Maybe he's not around.
Maybe, oh, yeah. Or
Oh.
Maybe he was engaged some.
maybe,
See, they decided to go kila mtu.
yeah, kila mtu afanye mambo yake.
So labda alikuwa na concert Indonesia.
Oh, ama juu venye kila mtu alielekea vyake, he decided to work from the back.
I think so.
Okay.
Back office, unajua huwezi jua.
Back office, maybe back end he had to, maybe.
Yeah, back end. Na kuna kazi huko back end labda.
Yeah, maybe front office iko kina BN.
Yeah, mambo haraka haraka hapo.
Yeah, na yeye asukume vitu kutoka nyuma.
Yes.
I think still makes sense. Maybe lazima watu wagawane kazi.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Roles and responsibilities.
Yes. I think that is what teamwork is all about.
Si ndio?
Scratch my back. Huh?
It is scratched. Wacha ishie hapo.
Scratch my back and let it remain that
It's the wacha hapo.
Sababu ukiigwara hivyo ukiendelea, sasa utaanza kujiuliza na kwa nini anaigwara?
way.
Ndio uone huyu mwenye anagwara mgongo hajasimama. Unaona inaenda kuzimu.
So lazima usimame.
Unaona? Unaona inaenda kuzimu in every way. Wachana na hiyo hadithi kabisa.
No,
Hawa watu hawapendi kuongelewa.
Mbaya.
I'm backbiting.
You are backbiting them. That's backward thinking.
Yeah.
Kwenda kabisa.
Tuache hiyo story juu iko na so many loopholes. Yenye.
Unajua sasa hata usilete ile game yako hapa ile unasemaga tucheze game za kinyume.
Ati kinyume cha mbele.
Ah ah. Ah ah ah.
Ah, mtaharibu.
Ah, ah, mtaribu.
No, kinyume cha mbele ni si mbele.
Huyo amepata shimo. Huyo amepata shimo.
Mnafurahisha Ray.
Ah, tuache hiyo maneno. Ah.
Mnafurahisha Ray.
So now, all in all, I think that was one of the best concerts I've seen in a while.
Oh yes, oh yes.
I didn't go because I had some other commitments. Yeah, but I think it's one of the best concerts to ever happen in the 254.
Oh yes.
We would all agree. Hakukuwa na fracas.
Yes, in the near past.
Time was on point.
Ulikuwa busy.
Yeah? No, I was in Zanzibar.
Na dota wako, ulisema huyu dota wako wa Italia anaitwa nani?
Ah, Kagli. Bro. Kagli Lemandoza.
Ah, wapi?
That's my son, the one in Italy.
Na huyo mwingine Bendarosa?
Shaifia. Shaifia Cooks. Huyo naye ako nini? Huyo naye ako Malawi. Yeah, tulikutana. Funny enough, this is a very interesting story.
Hey, it is funny.
Mamake tu venye tulikutana, mama ya Thea.
Mama ya nani sasa? Okay.
Yeah, so mama ya Thea, she's a Malawian.
Yes.
So guys, you won't believe this, yeah?
We will.
Eh?
We have to. We have to.
We have no choice.
We have no choice. Hmm?
Yeah.
We have to.
Kwenda kabisa.
Wow, anyway, hiyo ni story.
Unajua wewe ni mtu wa ni Hassan Hussein.
Eh.
Yes.
Eh.
Hassan? Kwa sababu ulituambia ulikuwa pale VIP ukiona Burna Boy hivi.
Hussein.
Yes.
Then hapo unatuambia I'm sorry I didn't attend. So tuko like
No, this is a real talk. I didn't attend. I was in Zanzibar.
Okay.
Nilikuwa nimemeet na mamake Thea. She was coming from Malawi and alikuwa na shughuli zingine Zanzibar, yes, because I was there.
mkasema mwezi kutana Kenya, acha tukutane katikati. Yenyewe nyinyi.
No, sometimes what a baby girl wants, a baby girl gets.
Gets.
Yeah, so that is what happened.
Umesikia Yashi?
So what did you get?
Ngoja ngoja.
Huh?
Yashi umesikia?
Ama baby girl?
So all in all, story about Boy, I think it was show was amazing.
Yes. No, the show was amazing. The setup was super. The sound was crisp.
Crisp.
The mixer they were using, the sound mixer.
Yes.
Rumor has it that wanasema it is the best in the world. Yeah, I don't know how true that is, but wanasema it's the best one in the world.
I had the same rumor too. It was customized.
Yeah, and it custom made for Burna Boy.
So if you add it too, then it's not a rumor anymore.
Oh, also, yeah.
So it's the truth, yeah.
Mtu watatu wa confirm.
Nilisikia kwake.
Oh, ulisikia kwangu?
Oh, okay.
So bado ni rumor.
So bado ni rumor.
So it's still a rumor.
Bado ni rumor, bado ni rumor.
Nilisikia kwake. But sasa wewe pia umeisikia sasa kwetu.
Yeah.
Sasa nimesikia kwake bado.
Unasikia kwetu bado ni rumor.
Kwake, but they may second.
Sababu umeisecond.
Yeah.
So wewe utaithird mahali.
So kwangu it's not a rumor.
Kwako nao.
Kwako ni rumor, but kwangu si rumor.
So kwako ni fact sasa.
Kwako sasa ni fact.
We believe.
Yeah, wewe tu believe.
Yeah.
Yeah, so sauti kusema that was almost
Sauti crisp.
Crisp.
crisp, yeah.
Yes, perfecto.
Okay.
Perfect.
Do you think we could achieve the same thing with the Kenyan artist if we were to organize a festival or a concert perhaps?
Hapo kwa sound ndio issue, lakini hizi zingine inaweza.
Inaweza. Me, I think, I stand to be corrected, but I really think kama inawezekana, if there is any promoter listening to this show right now, I think let's take a risk with BN. Concert yake one man.
Actually, if you were to ask me, yeah, what you're saying is correct and accurate.
Willy Paul was a good choice, but I feel kidogo.
Bado.
But BN, I think we are ready.
I feel because also Khaligraph is in the same league.
Bas, yes, caliber.
Yeah, yeah, same caliber.
Yes, Khaligraph is also the same caliber.
Wacha tuseme caliber. Yeah, correct. So I feel like it should start from us loving our own.
Yes.
The moment we love our own, concert ikiwekwa tutaenda.
Tutaenda.
But if you do not love them, hata concert iwekwe wapi na sound ikuwe kali aje, if you don't love them, we will not go.
We will not go.
Mi semaji
So we need a BN Khaligraph concert.
Bas.
I can't say that I won't say that we don't love our own. We love our own, but we are not committed to our own.
Yeah. Okay.
Naweza kukupenda.
Expound that.
Unaona?
Yeah.
Lakini I am not committed. I am a dedicated.
Yeah.
Okay. Ukiweka show nitakuja. All right, I see.
Niko tu like, mimi napendaga Akuku. Akuku anakuwaga na shokali.
Akopoa.
Anakuwaga fiti.
Which is true.
Unaona? Lakini am I willing to sacrifice niende nikaone Akuku?
Yeah, na
Yes.
Hapo ndo sasa level hatujafika.
ulipe. Bas.
Yeah.
I agree.
So hapo ndio Watanzania utupigia
I agree.
Yeah.
kiasi.
Yes.
Yeah, Tanzania utupigia hapo. Na pia I think in as much as nini, but pia ona event ilikuwa ni 8,000 as the least ticket As the least priced ticket kwa hiyo event ya Burna Boy.
Yes. The cheapest ticket.
8K. That means Kenyans, we are willing to pay.
And the place was packed.
We are willing to pay.
The place was jammed.
Full. It was
Yeah.
Because huwezi niambia ati alikuja na Edo State
full.
Ah,
yote akaileta Kenya T concert.
hakuna.
Those were pure Kenyans.
And by 9 p.m. I think tickets were not being sold anymore.
Yes. Hata kukuwa na kuingia kwa venue past 9.
In fact, hakuna kuingia. That's true. Yeah.
Yes. So I think we can achieve the same thing.
Now the place was packed. Crazy. Ken.
Promoters, let's take a risk. Tujaribu. Khaligraph, Bien na tuweke concert.
Bas.
Watu watakam.
I hope Khaligraph na BN pia wanatusikia.
And talking about musicians, ladies and gentlemen, that brings us to the game zone.
Kabisa.
Are you ready?
Ah, twende.
Very born ready.
Boom, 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 ladies and gentlemen, welcome to the game zone. The game zone here, we just do lots of nonsense. We play lots of games.
Yes.
Tubamba. Yeah, so kama kawaida, tuanze na game gani? Leo najua Kizungu, Kiswahili tumekolea vizuri.
Ai, tuko timamu siku zote.
Si ndio? Siku zombo.
Kama kawa kama dawa.
Siku zombo tu.
Yeah, so tuanze na game gani sasa?
Si, ile ya ngoma.
Ehe.
Eh, sawa.
Last time tulifanya,
Ya ngoma tu bado.
Tulifanya ngoma na tukafanya ya rhyme,
no, tulichange ya ngoma, tulichange
Tulichange.
tulifanya rhyme.
ya rhyme ndo tulifanya.
Yes.
I think ya rhyme iko poa.
Tuanze na rhyme. Sawa, hebu tell us how the rules of the game goes.
So I come up with a word and then we also come up with a word that has the same.
Siwaambie our viewers wenye wanatu watch for the first time how the game zone goes.
See, I'm sorry.
Ndio hata wa create wakiwa home.
Ndio wajue, ndio wao pia wakuwe na sisi.
So one of us will come up with a word and then the others will continue with the words that have the same pronunciation, si ndio?
Aha.
Yes.
Ray, tuongezwe maji hapa ya game juu mtu akikosa hapa lazima apige kopo la maji.
So nitaanza na word yangu.
Ah, wacha tu glasi ya Bilal, glasi tu ndio iletwe.
Ah, lakini si yeye
Mimi si nimefunga.
Ah, we umefunga.
Ni nini babu?
Ah, kaka amefunga, watazamaji, kaka ni Muislamu. Lakini ulikuwaje Muislamu na wewe ni Mluya?
Ah. Wewe wacha.
Ah, we.
Okay.
What do you mean ni Mluya?
Ai.
Mimi ni Mluya wapi?
Kwani hujui Bilal ni Mluya?
Bilal si Mluya.
Si ati sipendi Waluya but mimi si Mluya.
Bilal ni Mluya.
Sio.
No.
Huko ndani Shemakhokho, huko ndani.
Shamakhokho kwenyu.
Umejua jina yake ya pili?
Why would you say ni Mluya?
Bilal Indrisiango.
Eh!
Ndio maana usikia akakuja Nairobi akakata, akaweka ati Idris. Nyumbani ni Indrisiango. Kutoka Shemakhokho. Jirani ya Wepukhulu.
Eh, na sasa ataweza kufunga kweli?
Si ndio nashangaa? Eh? Ndio nashangaa.
Wewe unajua wewe uko na madharau wewe.
Ah ah ah, ah.
Eh? Sababu umetoa wapi hii rumors?
It was just a genuine concern.
Wewe do not mislead the viewers. I
Yes.
Okay.
am not a Luhya. Sawa sawa, I am not a Luhya.
Eh?
I love Luyas, but I am not a Luhya.
Eh.
Eh,
Ah, yeah.
Sawa sawa. My name is not Idris Yango.
si umetoa statement.
I am Bilal Idris.
Ametoa for press, for urgent release.
Sema umetoa statement.
Yes.
Milome, milome, milome. Ehe.
In case you didn't know.
Ehe.
Yes.
Mimi si.
Kama vile baba anaitwaje, Mzee Kibaki
Yes.
Ehe.
marehemu, Mungu amrehemu.
Ehe. Naam.
Yeah.
Huyu akasema, "I have one wife.
Ehe.
Akiconfirm.
I, Emilio Mwai Kibaki.
Ehe. Mwai Kibaki.
Yes.
I have one wife
Yes.
Ehe.
and one wife alone."
Yes.
Na saa hizo one wife amesimama hapo kando yake.
Yako hapa anambia, "Yes, ask questions."
Yeah.
Yes.
Na unajua that time ni the time when there were rumors and speculations that ako na mpango wa kando.
Ehe. Ehe.
Ule alikuwa anaitwa nani? Wambui.
Ehe.
Wambui.
Haikuwa ati ni mpango wa kando.
Yes.
Eh.
Ilikuwa ni bibi wa
Bibi wa pili.
Bibi wa pili.
rumors.
Yes, rumors. Yeah.
Oh, rumors, okay.
Lakini unajua mahali hawakumuuliza vizuri. Kibaki was right. He has one wife. Hawakumuuliza, "How many women do you have?"
Yes.
Oh.
Oh.
Walimuuliza, "How many wives?"
Wives. Akasema wife ni mmoja.
Akasema wife ni mmoja. So he was right. Wangemuuliza, "How many women?" Sasa hiyo ingeleta shida sababu hao walikuwa wambwet.
But ni ukweli, behind every successful man there are women.
Yes, the women. That's true.
Yeah, which is true. So anyway.
So mambo yako vile inaendaga vibaya.
So wewe sio, eh?
Ni juu ni mmoja.
Yeah, me I have four in one.
Eh! Eh, by the way, huyu yeye yenyewe.
I me I have a keeper.
Na alikuja launch.
Alikuja lodge.
Alikuja launch.
Ah, wewe.
Aliingia hivi.
Ah, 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 Bilal.
Hapana.
Alikuja and the
Hiyo ni mbaya, hapana.
Ah,
launch and the
Huwezi,
respect.
launch.
Hapana, hapana.
hapana, huwezi wachia hapo. Ah, wewe hapana.
Ah, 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 ah.
Unaona mahali anawachia?
Sasa.
Alikuja launch.
Alikuja launch and the launch.
Hakuna kitu nataka kusema. Na kuona sana. Introduce your game zone.
Yeah, so as we said, where you come up with one word and then the rest will follow up with other words that have the same rhythm, ama the same pronunciation.
Rhyming word. Yeah.
Yeah.
Rhyme.
Yes, so I will start with the one word.
So for example,
Mickey.
Tricky.
Liki.
Bricky.
Picky.
Wiki.
Sasa tukufanyie nini?
Hapo ungeonja kitu.
Kiki.
Hiyo ni Kiswahili bwana. Kiswahili.
And then anaonyesha KICKY. Okay.
Huwa anajifanya anajua sana.
Pricky.
Diki.
Piki.
Hey, piki umesema hiyo tena.
Ah, picky, umesema tena.
Ah, si mimi.
Ah, nilishasema.
Ah, basi imesemwa, basi imesemwa.
Nilishasema hiyo.
Imesema.
Mtu ameiswaga.
Nilishasema bana.
Aya.
Angoje.
Mama yangu.
Oi ma.
Ama na watch on. Haya.
Na mama yangu unamjua. Nichukue.
Eh?
Unajua ni mtu wa Arsenali na jana tulifungana 7.
Yes.
Angalia maybe stima imepotea na anataka Luther Vandross. Buda akazima stima te. Ah, chungulia.
Ah, utaharibu.
Haya nimewasha.
You are becoming tricky.
Ehe. Ehe.
Sheki.
Eh? Shaky.
Yeah, that's another one now.
That's another one.
Oh, hiyo, oh, haingii kwa hiyo.
Ah, hiyo haingii.
Hii ni mpya nga.
So mimi niko na bahati sikunywi maji leo.
Ah.
Au kuna bahati sana.
Come up with a word
Leo kuna bahati.
Anayo sheki sawa, tunaenda sheki.
Leo kuna
ya Kiswahili.
Ah, anza na hii side sasa.
Haya. Date.
Hate.
Met.
Wake.
Shake. Ah ah. Ah. Bado niko sawa, niko sawa.
Make.
Niko sawa.
Na make. Hai.
Iko sawa.
Haiko sawa?
Kunywa maji.
Make, shake, iko sawa.
Hapana, alianza na date.
Date, hate.
Yeah.
Mate. Akasemaje make? Kunywa maji.
Sasa make.
Umesema kunywa.
Hata umeichanganya, sasa make.
Aya, anza fresh.
Kunywa.
Kunywa maji, kunywa maji
Wewe
Kunywa maji.
kwanza bana.
umeichanganya na sijasema.
Kunywa maji.
Kunywa maji bana. Ah. Uleta hiyo kikombe bana.
Neno ndio hili.
Hii set.
Kiswahili.
Eh bana.
Twende.
Changanya.
Kanganya.
Bringanya.
Ah, wachana bilingana.
Iko sawa?
Niko sawa bana, upishi.
Bambanya.
Piga uone, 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 uone.
Endelea, endelea, endelea.
Ah, mimi leo
Kunywa.
Hakuna.
Niko na word mingi sana ya hiyo nya.
Onja basi.
Kunywa.
mimi sijaingia, si nini siende amebant.
Na si upige watu, tuendelee.
Si ndio? Na si pia kunywa maji kwani sinaendelea?
Oh.
Nani sema inasimamia hapo?
Okay.
Kunywa.
Okay. Danganya.
Ah, sawa, funganya.
Bambanya.
Oh, ushasema.
Nishasema.
Piga uone tena bana.
Kunywa tena.
Si mkono mbaya mbaya.
Kanganya.
Nishasema kunywa.
Imesemwa. Okay. Ah, leta. Ah, wacha nilete sasa.
Leta. Utakunywa kwanza ama utaleta?
Na wewe kunywe, kunywa.
Ah, nimekunywa.
Hapana, budo umeona?
Hajaonja. Unatoaje tu glass na umeanza kuongea? Unatuona kama nini yako sana, si ndio?
Tunafaa tusikie mpaka ikishuka microphone inashika hiyo.
Kuku kuku.
Yeah, unajua ya huyu usikie. Patie neno.
Bilal namuona, wewe ngoja. Pastor.
Master.
Rasta.
Actor.
Hey.
Yeah.
Pastor, actor, kunywa.
Amsikizi kingia.
Ai, kunywa baba.
Hebu onja alafu tuambie ni aje.
Basta.
Wasta.
Pastor.
Shasema kunywa.
Ah, nimesema pasta ya spaghetti. Ya kwanza nilisema pasta ya mhubiri.
Kunywa.
Hii ni pasta ya spaghetti. Eh bana, ona hawa bana.
Haya,
Yeah.
Cluster.
duster.
That's ishasema.
Sasa
Haikusemwa.
Eh.
na nani amesema?
Haikusemwa.
Eh? Haya.
Hakusema.
Nani? Hebu onja.
Plaster. Plaster.
Onja, mbona umeharibu game?
Ha?
Hebu onja kwanza kitu.
Sijui nimeleta word very fast. Plaster.
Gangster.
Paksta.
Ah.
Eh?
Ah, chapa
Nini?
Kunywa pasta
maji, hakuna pasta,
Makosa ni gani?
nini? Wewe
hakuna kitu gani.
Makosa ni gani?
kunywa wewe na wewe.
Pasta, hii pasta.
Siko.
Wapi?
Tuangalie.
Kwenda bana, hakuna kitu kama pasta.
Paksta.
Hakuna. Kuna prankster.
Hiyo sasa ni yako next. Lakini yangu
Lakini
Sawa, kunywa tukiendelea na yake next.
ni paka.
Kunywa tukiendelea na yangu next. Piga maji.
Mimi siwaamini.
Prankster.
Dexter.
Amster.
Oh, hamster, hamster.
Iko
Hamster ama amster.
Hamster.
zote mbili.
Huyu ni Mkamba.
Wewe wachana mambo yangu wewe bwana.
H. Huyu ni Mkamba H kidogo. Hapo ameponyokea.
Ameponyokea.
Neno ni ponyokea.
Ponyokea. Ondokea.
Songea.
Hakuna. Kea na ngea.
Piga uode, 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 uode.
Ukiondokea
Unya.
Be very hydrated. We want you to be drinking lots of water.
weka word.
Kutoka hapo unatoka ukienda kukojoa.
Haya, rider.
Wachana Raida nyanyako, kunywa maji. Word ilikuwa yeah.
Tunaendelea bado na tokea.
Raida.
Pokea.
Tokea.
Nishasema kunywa.
Nishasema.
Na hujasema tokea.
Si ndio nimesema?
Ishasemwa. Ishasemwa. Piga uode, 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 uode.
Dance nimesema?
Uode, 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 uode.
Isha.
Ehe.
Kuna roho mbaya. Ondokea.
Ishasemwa. Piga uode tena.
Nishasema. Unaona kierere.
Nyie hujasema but
Ya, ishasemwa.
Wewe si ni kierere kunywa.
si muendelee.
Ishasemwa kunywa maji.
Ah, nani amekwambia kunywa hiyo maji?
Kunywa maji tunaendelea sisi.
Brother, leo utakojoa. Aongeze hiyo maji si aongeze.
Wacha piga hiyo shot moja hiyo. Hiyo ni shot moja.
Ako katot.
Wacha hako ni katot. Basi.
Sawa, neno ni tot.
Neno ni tot. Hot.
Thought.
Pot.
Sort.
Bought.
Got.
Coat.
What?
Jot.
Lot.
Sort.
Dot.
Nishasema sort.
Ah, sote hajasemwa.
Sort nani?
Sort nimesema.
Ah, hujasema.
Hebu lamba pale.
Kunywa maji.
Sort nimesema.
Ah, wacha
Sort nimesema.
Hebu lamba alafu unikumbushe.
ume wapi wapi? Kwani sisi tutasikia na wewe usisikie?
Hebu lamba alafu unikumbushe.
Aya, acha tu nikunywe juu water is good for life.
Yes. Good boy.
Rot.
Brought.
Pot.
Ah, kunywa.
Pot kunywa.
Pot imesemwa.
Can you pour some more water?
Pot imesemwa.
Pour some more water.
Si mimi nilisema pot.
Eh.
Short.
Coat.
Got ilisemwa. Kunywa.
Coat ya COT.
Ah, wewe hakuna.
Hiyo nimesema COT. Sio CAU.
No, no. Tumesema pronunciation, hatukusema spelling.
Basi unge pronounce different.
Hatukusema same spelling, tulisema
Hebu onja alafu tuambie sasa makosa tutuelewe vizuri. What is the problem?
ni uelewe, kuelewa uelewi.
Hebu sasa, what is the bone of contention?
Ladies and gentlemen, you see the enemies have conspired to win against me, and as usual, I let them win. This has been the next game.
Sawa, twende kwa the next game pali tunajua unashindana. Yeah, where somebody says a sentence.
Yes.
The last one, the next person picks the another sentence starting with the last word from the previous sentence.
The last word.
Yes, for example, I am going to school.
School is where character is made.
Made of black.
Black is a good color, though it symbolizes darkness.
Darkness is what you'll see if you don't get this game right.
Right is what you become when you're not wrong.
Wrong. Who is wrong? Nobody can be wrong if he is right in so many ways.
Ways that I can't even begin to fathom.
Fathom things that I had yesterday and didn't put so much intention or thought to it.
It is so difficult to understand what he has just said.
That's English for you.
Because how did he say it? Said is the last one. Kunywa kwanza kierere.
Kunywa maji, kunywa maji juu ya kelele, kunywa maji pale.
Sio kwa umeingilia. Nilikuwa naendelea.
Kunywa maji pale. Huyu alikuwa anaingilia.
Achana na mimi. Si nilikuwa naendelea.
Kunywa maji.
Si wewe uendelee, umekwama.
Yeye ni wewe ndio umetuharibia game.
Na nimeharibu na nini?
Kunywa maji. Sisi tulikuwa sawa.
Tulikuwa sawa. Wewe umeingilia.
Basi ungeendelea.
Wewe ndio umeingia before niongee.
Muongeze
Aya, endelea basi.
Siwezi ongea.
maji, muongeze maji. Muongeze, unajua tujui.
Niongee ukiongea.
Mbele mbele.
Kunywa maji bana. Ona huyu kelele.
Haya, tuanzishie Kiswahili.
Hebu endelea, anza Kiswahili. Hebu.
Pahali tunajua tutakuwezea ni hapo. Muongeze maji, huwa atakunywa mingi. Hii ni Kiswahili.
Bana, you guys mtakuwa disappointed.
Haya, anza.
Maana mie maji ni uhai.
Twende basi. Twende.
Maji ni uhai.
Uhai ni uzima.
Uzima wa milele.
Milele na milele na milele.
Milele na milele, daima dawamu.
Dawamu nitadumu.
katika huo mchezo.
Mchezo wa kandanda pia ni mchezo.
Mchezo ambao ni baadhi ya michezo mingine.
Mengine mnayoyasema hapa sijui kwa nini siyaelewi, siyatambui.
Siyatambui kwa sababu hata mie sijui nasema nini.
Na hujui unasema nini kwa sababu ni Kiswahili.
Kiswahili ambacho sio ndimi ambayo umezoea.
Umezoea maneno mingi sasa zingine. Bwana huyu jamaa anaharibu maneno yangu.
Maneno mengi, maneno mengi.
Maneno mengi, hakuna maneno mingi. Kunywa maji.
Kunywa maji mingi.
Kunywa maji mingi ndio ujue maneno si mingi, ni mengi.
Oh, ni mengi, si mingi.
Kunywa maji. Tulikwambia tutakupata hapo.
But the concept zilikuwa tu sawa.
Swaga.
Hapana, hakuna story na concept. Kunywa maji.
Concept zilikuwa sawa.
Yes, ilikuwa sawa.
Amehata sawa nini? Hakukunywa maji.
Maji ndio sawa.
Hapana,
Nimekunywa jameni.
Bana, huwezi lamba hivyo.
kunywa maji. Hawezi lamba hivyo.
Mbona unaongea haraka hivyo kama umekunywa? Ati nimekunywa jamani, kwenda. Hebu onja maji.
Kunywa maji.
Tu itaanza kufanya kolo kolo.
Wacha ifanye.
Yes. Mimi yangu tayari iko pichi pacha.
Shika Kiswahili vizuri.
Yes.
Haya, tunaanza.
Twende.
Ukinywa maji,
Hawezi anza game na wewe ndio ulianza, acha huyo aanze. Wewe ndio ulianza hii.
mimi ndio si wewe ulianza.
Sio umeanza.
Wewe ndio oh, mimi ndio nilianza. Ah, wewe anza basi haya.
Ama acha onja ingine.
Sawa, anza.
Aonje?
Hiyo si rule bwana.
Sasa mbona naharibu game?
Unajua ukisha kunywa maji unatulia kwanza, maji yateremke, kisha upate kuzungumza.
Yes.
Kuzungumza ndio kitu mie najua tangu utotoni.
Utotoni ambapo nilikuwa mchanga, lakini sasa si mchanga tena.
Tena na tena na tena nishasema ya kwamba maji tutakunywa, tupende tusipende.
Tusipende maneno ya kuwekelea watu ndiposa waweze kuanguka mtihani.
Mtihani ambao wenyewe ndio wamejiwekea.
Wamejiwekewa kwa kujua wenyewe kwamba wataanguka, lakini wakasema tutaanguka nayo.
Nayo nayo au sisi
Sisi ni wale tuliobarikiwa na Mungu.
Mungu asifiwe, asifiwe milele. Manake tukishafika pale mbele ya Mungu lazima tunyenyekee.
tunyenyekee na tunyenyekee kwa upole.
Upole ambao ni Mungu aliuleta na tumshukuru.
Tuamshukuru, manake hakuna wa kupewa shukrani ila maanani.
Maanani ndio kama yule mwalimu wa King'ang'i.
Kunywa, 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 kunywa.
Huyo ananitia Kiswahili ngumu bwana.
Ngoja, hata unasikia na sound wrong eh?
Tumemwambia na kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Wacha nikunywe.
Mletee ile kipusa.
Kipuza mnataka nimalize birika jameni.
Kipusa ambao
Anza sio mimi ndio nimeanza.
Hapana, tulishaongelea kipusa bwana. Leta ya mwisho yako.
Haya, tupatie kizungu.
Ye ni wewe ndio unaanza.
Twende. The other day was a night like no other.
Other than that, it was just any other night.
Night. Nightlife is one of the best experiences I've ever had in my life.
My life.
Mai umetoka nayo wapi?
Kunywa maji.
Kunywa maji bwana.
Mai ni nini?
Hujui kizungu bwana.
Unaweza unafaa uanze na life. Mai imetokea wapi?
Kunywa maji bwana.
Kunywa maji.
Ona huyu Mkamba.
Kumbe kwa kizungu ni hapa tutakunywa.
Ona huyu Mkamba hapa tuna soko.
Aya, twende.
Nianze.
My life. Endelea.
Ulisemaje?
My life.
Life. Life is what you make it. It can be sad, it can be beautiful. It all depends on you.
You are the one and only. You are my one and only.
Only you I have.
Eh?
Only you I have. Kizungu hicho.
Only you I have.
Yes.
Have you not heard of any other thing apart from just you, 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 you?
You must be joking.
Joking, thinking that this is funny.
Funny is my middle name.
Name you?
Ah, sasa uko na baada hauwezi gonga maji.
Nilikuwa najua bana.
Ah, bana.
Umeharibu majini.
Nilikuwa najua bana. Showstopper hiyo.
Ah, jua hawezi kunywa maji sasa.
Name you?
Anaharibu makusudi.
Kwenda kabisa.
Lakini utanimaliziaje sentence na name?
Bana, hiyo ni Kizungu.
Ale wewe pia utanimaliziaje na name?
Si unanimaliza na Kiswahili, wacha nikumalize na Kizungu. What happens?
Lakini unajua mimi nikikupatia Kiswahili na kumalizia na kitenzi. Kitenzi ukipewa unaweza
Sasa
Sisi
anzia.
haelewi.
tutakumalizia hata na nomino.
Sasa sikia.
Tumalizia hata na nomino. Kuna
I think maliza tu show.
Nomino ni nini? Nomino ni nini?
Nomino is a noun.
I think maliza tu show.
Maliza tu show.
Nomino ni jina ya mahali, jina ya mtu, iko sawa.
Iko sawa. Ya mtu iko sawa.
Hiyo ni nomino.
Hiyo iko sawa.
Alafu sasa tukikuja katika kuna kipusa ambao,
Kipusa.
Labda ungesema vipusa ambao.
oh, vipusa ambao. Na akiwa mmoja kipusa
Sasa
Vipusa ambaye.
ambaye.
akisema vipusa, sasa umempoteza.
Oh.
Utasikia vipusa ambacho. Ambacho.
Bana, hii kwendeni huko bana. You won't set me up for failure.
Maliza tu.
I refuse.
Hebu maliza show.
Ladies and gentlemen, hawa watu wamesema nimalize show. Of course, as usual, this is Niaje, will always be Niaje, and has always been Niaje.
Yeah.
And of course, I've been your host, the guy, the myth, the legend. Call me Sir Cooks.
Toa saa kabisa, bakisha saa ya mkono tu.
Kitu anaweza ongezea hapo labda aseme call me hydrated.
Hiyo saa ingine. Yes. Yes.
Sasa mtaki nimalize show.
Hiyo saa unaweka hapo.
Sasa ndio umeharibia.
Wendeni kabisa.
Ndio unaharibu masaa.
Ladies and gentlemen, assume these people, my name is Akuku D. I've been your host. Niaje Niaje. See you on the next episode. Thank you for subscribing. Thank you for liking. Thank you for commenting. You know what? We won't be at 200 subscribers. Why not for you? But you know what? We are looking forward to getting to those numbers. 500, 1,000, 10,000. And because of you. My name is Akuku D, and of course, my host on my left,
Masi, oh sorry, Bilal Idris.
Ona Rachel.
Ni Masi amesimama pale
Madam.
Ona Rachel.
amenichanganisha. Masi, acha nimalize show alafu nikuje.
And of course, on my right,
The one and only DJ King B Wagwan.
and together, this is Niaje Niaje.
Niaje niaje.
Niaje.